Bwana, moja kati ya stori ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba juzi kati Rayvanny Vanny Boy alikuwa na Paula pale Mlimani City na waliweza kwenda kufanya shopping ya hapa na pale. So bwana, stori ilikuwa hivi: baada ya Rayvanny kuweza kushuka katika gari lake akiwa pamoja na Paula, basi waliweza kukutana uso kwa uso na mzazi mwenzake Rayvanny ambaye anajulikana kwa jina la Fahyma. Yes, ambaye mwenyewe huweza kujiita FAHYVANNY. Bana, watu wengi walikuwa wakiamini kabisa kwamba siku hiyo kingeweza kunuka ama siku hiyo bana kingeweza kutokea kikubwa ambacho kila mmoja asingeweza kuamini, lakini at the end of the day kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba ni kama vile Rayvanny aliweza kujikosha na kujifanya akaenda kumsalimia Fahyma, kitu ambacho kusema za ukweli ni kama vile ilileta mshtuo kidogo na ni kama vile Rayvanny ameweza kumchagua Fahyma na sio Paula, kwa sababu unaweza kuona kabisa Paula ni mzuri by the way, lakini pia Fahyma ni mzuri by the way, lakini mazingira yaliyotokea na unajua kabisa Rayvanny ni mzazi mwenza wa Fahyma, kwa hiyo ingekuwa ngumu sana kupiga mikausho mikali. Kwa hiyo akaamua tu kwenda kumpa hai namna gani vipi. Lakini sasa wanazengo ni kama vile wamekuwa wakizungumzia negative swala lile pale, na kitu ambacho watu wengi wasingeweza kuamini kama ingeweza kutokea kwa upande ule, lakini ndivyo imetokea hivyo, na watu wengi wakitaka wakijiuliza kwa nini imeweza kutokea vile, lakini kitu cha kuzingatia tu ni kwamba mtu kama Fahyma ni mmoja kati ya wadada ambao hawanaga shida kabisa, na ni mmoja kati ya wadada ambao hawatafutaji vita, yani ni mmoja kati ya wadada ambao wenyewe wapo cool, lakini pia amekuwa akijiamini kabisa kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Lakini watu wengi wamekuwa wakikot vibaya na wakiamini maybe Rayvanny ameweza kumdharau Paula na kwenda kumsalimia Fahyma kutokana na situation ile pale, na kuamini kabisa kwamba Rayvanny amekuwa akimpenda sana Fahyma kuliko Paula, kwa sababu ni kama vile amemkataa Paula kwa wakati ule, lakini pia akamkubali Fahyma. So unaweza kuona mapenzi ya Rayvanny lakini pia pamoja na Paula yamekuwa yakiwa katika wakati mgumu kila siku, na kitu hicho kimekuwa kikileta picha mbaya sana kwa upande wake yeye, lakini pia pamoja na Paula. So unaweza kuona kwa upande wa Tanzania mtu maybe Fahyma na Paula wakakutana face to face, unaweza kuona kuna madhara ambayo yanaweza akatokea, lakini pia unaweza kuona kabisa kwamba Rayvanny mwenyewe anaweza kutumia akili yake ya ziada na kuweza kubalance vitu na kitu hiki kiwe hivi na hivi kikawa vile. So Fahyma ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa hataki ugomvi, lakini pia Paula vile vile. Lakini unaweza kuona pia ukewenza tena ni tatizo, unaweza kuona kwa sababu wanashia mwanaume wakakutana kwa pamoja, basi ikawa tatizo kubwa sana, na kila mmoja akashindwa kujizuia ama kila mmoja akawa hayupo sawa kutokana na ule uwepo tu wa mwenzake. So Paula ni moja kati ya binti mzuri, lakini pia Fahyma ni moja kati ya binti mzuri pia sana. So unaweza kuona situation mbalimbali ambazo zinaweza kutokea kwa Rayvanny kwa Fahyma. Unaweza kuona ni mapenzi tu yaliyopo, wala si kitu kingine. Na Fahyma amekuwa mmoja kati ya watu ambao wako vizuri sana, na kila mmoja amekuwa akiona kabisa Fahyma yuko very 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 systematic, na Fahyma amekuwa mmoja kati ya watu ambao ama wadada ambao wamekuwa wakimvutia sana Rayvanny, na ndio maana inakuwa ni ngumu sana kwa watu hawa hapa kuweza kuachwa moja kwa moja, kwa sababu the way ambavyo Fahyma amekuwa akiact, ana act as a mdada as a wife material, na kitu hiki hapa ndo kimekuwa kimbeba sana Fahyma, na kitu hiki hapa kimekuwa kimfanya yeye aonekane ni bora siku zote, na kitu ambacho kimekuwa kikimfanya aonekane ni wife material. So bwana, usishangae sometimes watu waweza kupigana kwa sababu ya mapenzi, na hii pia huweza kutokea maybe Paula na Fahyma pia wangeweza kupigana pindi tu ambapo wangeweza kupishana Kiswahili, lakini uzuri Paula ni mmoja kati ya dada ambao wapo cool, lakini pia Fahyma ni mmoja kati ya dada ambao wapo cool vile vile. So unaweza kuona ukiunganisha Paula, ukiunganisha Fahyma, ukiunganisha na Rayvanny, ni moja kati ya vijana ambao ni watulivu na huwezi kutegemea kwamba yeyote yule angeweza kupigana na yoyote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwabeba, na ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja amekuwa wakivutiwa sana na ustaarabu ambao wanao hawa Rayvanny, Paula, lakini pia pamoja na Fahyma. So watu wengi wamekuwa wakiwaombea sana watu hawa hapa wazidi kuwa na tabia hizo hizo. Mungu atawasaidia na watafika mbali sana katika maisha yao. Unaweza kuona kabisa Rayvanny anajaribu kutokuwa mtumwa katika mahusiano na anaamua kuongea kila kitu ambacho kipo clear, na kila mmoja lazima akione kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Fahyma kuliko mwanamke mwingine yoyote. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wako fresh na kila kitu ambacho amekuwa akiongea kimekuwa kina maana na kila mmoja amekuwa akipenda kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. So Rayvanny lazima apewe respect, lakini pia lazima kila mmoja ajue kabisa kwamba Rayvanny amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wana maana kubwa sana kwa kila kitu, kwa sababu unaweza kuona ukafikia hatua ya kuweza kuchoose na ukaweza kuchagua kile kitu ambacho kimekuwa kiko bora kwako, basi hiyo ingeweza kukufanya wewe uonekane ni gentleman. Unaweza kuona the way ambavyo Fahyma amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao ni wajanja sana, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very romantic, na ndio maana unaona hata Rayvanny ni ngumu sana kuondoka moja kwa moja katika mahusiano yake yeye na Rayvanny na Fahyma, kwa sababu Fahyma ni mmoja kati ya wadada ambao wako very special kwa kweli. Na Fahyma uzuri wake ni kwamba si mdada ambaye anaongea sana, wala si mdada ambaye wa kubishana bishana sana, wala si mdada ambaye anapenda kuweka sana vitu vyake public, bali Fahyma ni mmoja kati ya dada ambao wanaonekana kabisa wakijitambua na kila kitu ambacho amekuwa akifanya kimekuwa kikionekana kina maana gani, na kitu hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba Fahyma mwanzo mwisho, na watu wengi wamekuwa wakipenda kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwa upande wa Fahyma. So Fahyma ana respect kubwa sana kwa Rayvanny Vanny Boy.